Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya popote pale ulipo. Niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo kama inavyokuwa kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya na kukaribisha sana. Kwa kawaida kila asubuhi huwa tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News, na Jumamosi ya leo pia na magazeti haya mawili ya Daily News na HabariLeo ili kujulisha habari gani ambayo utazipata kama utapata nakala ya magazeti haya mawili. Lakini kabla ya kuanza nikukumbushe tu, zimebaki siku 5 hadi kuanza kwa mkutano mkubwa wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, ambao utafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Na sisi Daily News Digital tumejipanga kukuletea kila kinachoendelea kwenye mkutano huo, hivyo uendelee kukaa karibu nasi. Naanza na gazeti la HabariLeo ambalo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema marufuku mabasi kutembea usiku. Ni habari kubwa kabisa hiyo, utaisoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia habari nyingine ni wafanyakazi Tanzanite One wamlilia naibu waziri. Utajua ni kwa sababu gani wamemlilia naibu waziri na ni kuhusiana na swala gani. Lakini pia ofisa TRA akamatwa kwa rushwa ya milioni 50. Pia ni habari nyingine ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Na Muhimbili ya okoa bilioni 3.5 wagonjwa wa figo. Ni habari nyingine pia imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari kubwa inayosema nyota watatu waachwa Stars, ni kubwa hiyo. Lakini pia Yanga wazindua jezi mpya, ni nyingine pia imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa michezo. Na Baxter aachia ngazi Bafana Bafana, na nyingine ambayo ni ya burudani ni Rick Ross 50 Cent wavurugana tena. Ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo kama utapata nakala yake. Kwa upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ni JKCI tayari kuwahudumia washiriki wa mkutano wa SADC, ni kubwa kabisa hiyo. Lakini pia wafanyakazi wa Tigo wafikishwa mahakamani kwa wizi, pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na polisi wapiga marufuku mabasi kutembea usiku, ni nyingine pia hiyo imepewa kipaumbele kwenye ukurasa huu wa mbele. Kwenye michezo na burudani, Stars yaongezewa nguvu, mechi ya marudiano dhidi ya Harambee Stars ni kubwa hiyo. Lakini pia Wanyeshe yashinda kwa mara ya pili Mombasa, na Tanzania yaiburuza Botswana michuano ya COSAFA. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News kama utapata nakala yako. Ukisoma magazeti haya mawili, ukinunua popote pale ulipo, utasoma habari hizi ambazo tumesoma hapa, lakini na nyingine kemkem ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tutaendelea kukuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni rahisi kabisa, subscribe ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia tembelea tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.